NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Jumuiya yetu ya UVCCM sio jumuiya ya wana CCM peke yake. Kama mmesoma kanuni vizuri, ni jumuiya ambayo inakusanya makundi mbalimbali ya kijamii tunazoishi. Kisha yakusanya, unayaongea nayo, unafundisha, unayafundisha itikadi, sera na imani ya Chama cha Mapinduzi. Ndipo mnaenda kuwapa kadi ya vijana, mtawapa kadi ya CCM. Kwa hiyo sisi ndo wavunaji wa wanachama kwenye chama hiki. CCM oye! Hilo ni jukumu letu kwa mujibu wa kanuni ya UVCCM. Wakati tunajiandaa na uchaguzi mkuu na uchaguzi wa serikali za mitaa, twendeni tukahakikishe tunaepuka makundi ya uchaguzi na kuanza kampeni mapema kwenye maeneo yetu. Taarifa tunazo, inaonekana wapo vijana, wapo pia watu wengine wanaowatumia vijana kufanya kampeni za mapema kwenye maeneo yetu ya wenye viti wa mtaa, udiwani na ubunge. Na niseme hapa, wenye viti wa mitaa tulionao ndio wenye viti wetu. Waheshimiwa madiwani tulionao sasa ndio madiwani wetu. Mbunge tuliye naye Ilemela, Dr. Angeline Mabula, ndio mbunge wetu Ilemela, piga makofi kwake. Kwa jitahidini kuepuka masuala ya makundi kwenye maeneo yenu, kwa sababu mbunge tunaye, madiwani tunao na wenyeviti wa mitaa tunao. Tuwaache wafanye kazi, tuwaache wafanye kazi zao vizuri. 2025 bado, 2024 bado. Sasa mimi nitawakataeni endapo mtajihusisha na makundi haya. Mimi kama katibu wenu nitawakataeni. Nitasema mimi siwajui, siwatambui na wanachokifanya sikijui. Simenielewa? Itakapopelekwa jina lako kwenye vikao vya chama vya maadili kwamba huyu anahamasisha makundi na anaanza kampeni mapema, ah, huyu si kijana wako unamtambua anafanya bana, mimi huyo simjui. Hayo ni ya kwake. Mimi nilitoa maelekezo na rekodi zilichukuliwa na nilisema na nimeendelea kusimamia. Twendeni tukaunge mkono viongozi waliopo. Twendeni tukafanye kazi, tukasapoti maendeleo yanayofanyika kwenye maeneo yetu, sambamba na kwenye vijana. Wewe mwenyekiti wa vijana wa kata au katibu wa vijana wa kata, ubunge wa vijana wa mkoa unakuhusu nini? Mbunge anachaguliwa na baraza la mkoa, wewe sio mjumbe wa baraza wa mkoa. Unaanza kubebelea mabango ya wagombea kichwani, wakati umoja wa vijana mkoa au taifa wanao wabunge 6 Tanzania bara, 4 Zanzibar.
Katibu sema, sema usiogope, sema. Katibu sema, sema usiogope, sema. Sisi Ilemela.
CCM oye! Mbunge wa vijana anayewakilisha mkoa wa Mwanza kwa nafasi ya kitaifa, yule ni wa kitaifa, yupo. Wewe unaweza kubebelea wagombea kichwani kwa kazi gani? Mimi katibu wa vijana wa mkoa siwezi kubebelea mtu ambaye ndo mratibu kwenye uchaguzi huo, ndo manake mimi ndo mkurugenzi wa uchaguzi. Ukifika muda siwezi kubebelea mtu. Wewe unabebelea mgombea wa kazi gani? Alafu mnaanza huyu mgombea wa mwenyekiti, huyu mgombea wa baraza, huyu mgombea wa katibu, huyu mgombea wa hamasa, huyu mgombea wa wajumbe wa kamati tekelezaji, huyu mgombea wa wajumbe wa baraza. Hiyo tabia ikome. Hiyo tabia ni tabia ya ajabu sana ya uchonganishi kabisa.
Ikome.
Niwaombe, tekelezeni wajibu wenu. Kila mmoja awajibike ipasavyo katika maeneo Yake. Mambo ya kushikilia wagombea, hiyo biashara muda wake utafika. Na kiongozi mahiri na thabiti hawezi kumbebea mgombea. Kila mwenye uwezo atathibitika. Kila mwenye uwezo atajinasibu kwa sera zake muda ukifika. CCM oye! Kwa sasa tuwaache viongozi waliopo madarakani wafanye kazi zao ipasavyo. Na niseme,
Sema sema.
mkoa wa Mwanza ni miongoni mwa mikoa inayoaminika sana kwa UVCCM, kwa CCM na kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Amina sana.
Ila kwa tabia hii ambayo tunaionyesha baadhi yetu kwenye kata na kwenye maeneo yetu, tunaenda kudistort imani ya vijana wa Mwanza. Na mimi kama katibu wenu siwezi kukubaliana na hilo hata siku moja, kwa sababu lengo langu na imani yangu na maombi yangu ni kuona vijana wa Mwanza na wilaya zake wanaendelea kuaminika kwa jumuiya yetu ya UVCCM, jumuiya zingine, Chama cha Mapinduzi na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hiyo ndio imani yangu na kusudio langu kuu.
Mkulima, unapataje hasara ya mazao wakati kuna bima ya kilimo kutoka NIC Insurance? Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.